To be honest, sasa hivi Simba wanakwenda kukutana na kitu kizito zaidi.
Kitu gani?
Mlima Everest tunataja uko na mita 8,800 za urefu. Simba kwa damu na nyama walipanda. This time wanakutana na Berkane ambaye amechukua ubingwa wa Morocco kwenye mechi 11 za Confederation ambazo amecheza, ameconcede magoli mawili tu. Nadhani Simba mbele yao kuna mfereji unaitwa Mariana.
Hey.
Mfereji Mariana sasa.
Of course,
Huu ni Mariana.
of course mbele yao kuna mfereji unaitwa Mariana.
Mariana.
Kwa sababu Everest tunataja ni mita 8,800. Mfereji wa Mariana ndo mfereji mrefu kuliko yote duniani ambao unakadiriwa kuwa na mita 11,000.
Wenyewe ni elfu ngapi?
Kwa hiyo kama Simba walifanikiwa kupanda kitu chenye mita 8,800, this time mbele ya Berkane wako chini kabisa, wamezama kwenye mfereji wa Mariana, wanatakiwa kuchomoza, kuibuka juu kileleni na kutoa ubingwa.
Je, watavuka?
So unaweza ukaona task 11,000 mbele ya Mariana.
Mita 10,000 na
Kwa hiyo unaweza ukaona mechi jinsi ilivyo.
hiyo mbali hiyo. Bwana, mmesikia hiyo eh?
Huko katika bahari ya Pacific huo mfereji Mariana.
Nimesikia. Na
Lakini anaweza akavuka, lakini ajue kabisa huu
Of course.
Kuibuka si unatakiwa tu
mfereji.
Mbele yao kuna Mariana.
ujue kuogelea. Si unatakiwa tu ujue kuogelea.
Kuna
Sasa namna gani ambavyo Fadlu na kikosi chake wataogelea kuweza kuibuka kwenye huo mfereji Mariana?
Sahihi.
Magunga, unataka kusemaje?
yeah, ni mechi tafu, sio kidogo sana tu, ni mechi ngumu sana. Unajua uhalisia ni kwamba
Na wakati unaendelea Dickson anasema hizo ni story tu. Ndio.
na unajua tu siwezi kutumia nguvu kubwa sana kuzungumzia ugumu wa Berkane kwa sababu kila mtu alishuhudia ule mchezo kwa asilimia kubwa sana, na kwa bahati mbaya sana kwa kimbinu Berkane wako flexible sana. Mara nyingi wanabadilika kutokana na uhitaji wa mchezo, wanabadilika kutokana na kituo pia cha mchezo, na wanabadilika kutokana na aina gani ya timu ambayo wanakutana nayo kwa wakati huo. Kwa hiyo wanakutana na Simba, Berkane wenyewe pia wanaelewa ugumu wa mechi ambayo wanaenda kuicheza. Nakumbuka baada ya mchezo kumalizika kwenye fainali ya kwanza, Pablo alifanikiwa kufanya mahojiano na Lamine Mamadou Kamara. Akasema moja kati ya vitu ambavyo anatarajia ni kwenda kukutana na mchezo mgumu Tanzania. Kwa hiyo watajiandaa kwa sababu wanajua ukija Tanzania ni mazingira gani ambayo wanaweza kukutana nayo. Na kwenye football ni kwamba kama Simba alifungwa magoli mawili, maana yake Berkane wanajua hata Simba na wenyewe wanaweza wakafunga hayo magoli mawili. Sasa kufunga ama kuto kufunga itategemeana na maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo. Itategemeana na mentality za wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo. Itategemeana na desire, matamanio ya wachezaji kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini pia utahitaji kuwa na wafanyakazi wako bora katika siku ya kazi husika, kwa maana katika hiyo siku ya fainali. Kwa hiyo kitu kingine ambacho Simba wanahitaji kubadilika, nafikiri hakuna namna ambavyo unaweza kukimbia ubora wa Berkane, kwa sababu watu wamekuwa wakiuliza kwamba Berkane ana madhaifu gani ili Simba wayatumie. Na Juma, chukua hii.
Ndio.
Wakati mwingine ukitaka kufanikiwa sio lazima utumie madhaifu ya mpinzani wako. Unaweza ukajaribu kucompete kwenye ubora ambao yupo nao.
Okay.
Kwa hiyo ubora wa Berkane mara nyingi tuliushuhudia kwenye ule mchezo.
Ndio.
Si timu ambayo itakupa muda na nafasi kwenye mpira, ni timu ambayo itakupress muda wote, ni timu ambayo inaweza kukufanyia man marking na kufunga njia nyingi za pasi, ni timu ambayo inaweza kukupa wakati mgumu hata katika ujenzi wako wa mashambulizi. Inawezekana tukawa tunaamini Berkane atakuja kuzuia kwenye eneo lake, alafu akaanza kusurprise, akaanza kuchagua vipindi kwamba katika dakika 90 wakawa na gazi ile dakika 90 katika makundi tofauti tofauti, kwamba kuna muda tutapress kuanzia juu kwa kuwashinikiza Simba kwenye eneo lao, kwa sababu wanasema high risk high rewards.
Ndio.
Kwa lazima ubalance hapo. Wakati unachukua hatari kubwa zaidi, kuna uwezekano wa kufanikiwa ama kuto kufanikiwa.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawa press Simba kuanzia juu, alafu waka expect kwamba wanaweza wakafanya makosa, tukafanya turnovers, tukaweka mpira kwenye wavu. Kuna wakati tuta defend kwenye low block. Kila mtu anajua timu kutoka ukanda wa kaskazini ni namna gani zinaweza kukuofa ushindani katika eneo la kuzuia. Lakini pia utahitaji kuwa na wachezaji ambao wanaweza kukabiliana na huo ubora katika uzuiaji wa wapinzani. Na katika kitu ambacho nilikuwa nimeanza kuongelea tangu jana kwenye Joga Bonito, nikasema kwenye mpira wa kisasa mbinu mara nyingi zinamwambia mchezaji anapaswa kufanya nini na kuwa wapi ndani ya uwanja.
Ndio.
Lakini misingi ya kiuchezaji inampa reason mchezaji kwa nini yupo katika ile eneo ndani ya uwanja na kwa nini anafanya hicho ambacho ameambiwa afanye. Na wakati mwingine inamuongezea maarifa zaidi hata kutatua baadhi ya changamoto ambazo si mwalimu yani si aina ya changamoto ambazo mwalimu ni lazima akusaidie kutatua. Kwa sababu kwenye mechi kama ya fainali kuna wakati unahitaji akili ya ziada ya wachezaji. Kwa sababu mwalimu anaweza akatoa 70% ya kile ambacho anakiamini. Je, katika hizo asilimia 30 wachezaji mmejipanga vipi kuzikamilisha hizi ziwe 100 na muhakikishe mnafanya kazi katika ufanisi wa hali ya juu. Kwa hiyo ni mechi tricky na ni mechi ambayo ili uwe bingwa ni lazima ukubali kumwadhibu Berkane. Ili upoteze ubingwa itatokea endapo utakubali kuwa mnyonge kwa RS Berkane. Kwa hiyo
Lakini tumekubaliana hapa Simba watakuwa wanapeleka sana moto huku nyuma, kutakuwa salama, tusije wakawa wanatafuta mabao, lakini kila ukisikia kelele imo huko unajua tu.
Na nafikiri Fadlu ni mwalimu wa kisasa, na moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kwenda kushinda mechi inayofuata ni kufanya marejeo katika mechi iliyopita, kukaa na wachezaji na baadhi ya wasaidizi wako kuanalyze kitu gani kiliwaangusha kwenye mchezo uliopita.
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo viliwasumbua Simba sana ni hicho ambacho nakisema, kukosekana kwa balance ya kiulinzi kipindi ambacho wanakuwa na mpira. Na kitu kingine ni walikuwa wanapata shida sana kuwa comfortable ama kuwa huru katika ujenzi wao wa mashambulizi. Simba akiwa nyumbani, kila mtu anaamini Simba kwa sababu yupo nyuma kwa magoli mawili atahitaji kushambulia kwa kasi sana. Lakini wakati unatakiwa kushambulia kwa kasi, inakubidi pia utengeneze balance nzuri ya kiulinzi pindi unaposhambulia, kwa maana kwamba ulinde duka lako likae sawa sawa. Na Simba mara nyingi wakiwa na mpira, idadi kubwa ya wachezaji wanakuwa kwenye nusu ya mpinzani. Nyuma mara nyingi wanabakiaga na mabeki wawili na viungo wawili, ambapo au viungo wawili, kiungo mmoja au wote kwa pamoja wanaweza kaanza kuhusika katika kuisupport timu kujenga mashambulizi na kuendeleza mashambulizi. Kwa kitu ambacho ni hatari.
Kitu ambacho ni hatari sana.
Kwa hiyo rai yangu mimi ni kwamba mwalimu anachotakiwa kufanya, cha kwanza, Simba kuna kitu anatakiwa abadilike, ni kuepuka kutengeneza umbali mrefu baina ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine, lakini kuepuka pia kutengeneza umbali mrefu baina ya mstari mmoja na mstari mwingine, kwa maana mstari wa walinzi, kiungo na mstari wa washambuliaji. Moja kati ya kitu ambacho kinawaangusha sana Simba na mara nyingi huwa hawaadhibiwi ni kuruhusu kucheza kwa kupeana distance ndefu. Fuatilia umbali baina ya Kagoma na Ngoma timu ikiwa na mpira. Fuatilia umbali baina ya wale wachezaji wakiwa kwenye nusu ya mpinzani. Of course fullback wote wanakuwa juu. Kwa kama fullback wote wanakuwa juu, wapinzani wenyewe wanakuwa wana observe matukio uwanjani kwamba Shabalala pamoja na Kapombe wako juu, kwa sababu wingers wa Simba mara nyingi wanakuwa ndani kwa ajili ya kuongeza idadi kwenye eneo la kiungo na kualau ile fluidity ama mtiririko wa mashambulizi. Kwa hiyo namna gani watadhibiti sasa kwenye yale maeneo ya pembeni? Ukiruhusu center back wako atawanyike, utahitaji viungo wako kukava ile eneo la katikati. Je, Simba watakuwa na idadi nzuri ya kuzuia kwenye counter attack kwa idadi ya watu wanne? Na kipindi wanakuwa na idadi ya watu wanne, kumbuka itawapa ugumu kutengeneza ile compactness shape, yani kushikamana ili kuhakikisha wanawazuia wapinzani. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini, na ili usijikute katika hatari nyingi, kwanza unatakiwa kuhakikisha unakuwa safe, salama ukiwa na mpira, kuepuka kupiga pasi mkaa, kuepuka kufanya jogging kiwanjani. Kama unafanya counter press, kwa maana counter press ni press ambayo unaifanya ama shinikizo ambalo timu inafanya baada tu ya kupoteza mpira. Wanatakiwa kuwa sharp kwenye matukio, wanatakiwa kuwa sharp kufanya recovery na kutengeneza rest defense ambayo itawasaidia timu ikiwa na shambulia.
Wakina Ngoma wana hiyo kasi ya kufanya hiyo kwa haraka zaidi.
Unajua nilisikiliza interview ambayo Pablo alifanya na Labili nadhani mkiwa Morocco Juma. Alichozungumza Labili alisema Simba ukiwa press wanakupa mpira. Yaani ukiwa press aggressive wanakupa mpira. Akasema ndicho kitu ambacho tulikifanya kwamba tunaenda kuwagonga, tunawapress kweli kweli, wanatupa mpira. Akasisitiza zaidi kwamba tunakuja Tanzania, tutakuja kuwa press na tuna uhakika tutafunga goli. Sio maneno yangu, ni maneno ya mchezaji mkongwe wa Berkane. So point ni nini?
Ndio.
Kitu cha kwanza utamzungumzia Fadlu kutengeneza muundo ambao ni mzuri zaidi, utamzungumzia Fadlu kuselect kikosi ambacho ni bora zaidi, lakini asilimia 99.9 anategemea uwezo binafsi wa wachezaji kuweza kumbeba na kubeba aina yake ya football ambayo anataka timu icheze.
Ndio.
Wewe ni professional player, wewe ni Fabrice Ngoma, wewe ni Kagoma, unawakilisha mashabiki wa Simba zaidi ya milioni 30. Wamekuamini. Yani kuna watu zaidi ya milioni 30 wanaipenda Simba, lakini wamekuamini wewe ndo unacheza pale. Lazima uwe na discipline. Usipoteze mpira kizembe. Unapopewa pasi hakikisha pasi inafika, kwa sababu Berkane wanajaribu kupress, wanatengeneza mtego na watu wanne. Kama ulivyoona goli la pili linatokea, watatengeneza mitego mingi sana kwenye transition. Yani wakati Simba wanatoka nyuma wana mpira, wametoka kwenye phase ya kwanza wanakuja kwenye phase ya pili, Berkane watafika, wataenda kuwagonga pale. Wakiiba mpira sasa ndo changamoto. Amezungumzia kitu Magunga. Kwenye football kuna kitu tunakiita rest defense. Yani haiwezekani unacheza nyumbani na Berkane unamwambia Zimbwe na Kapombe wakati tunatoka kwenye phase ya kwanza ya ujenzi wavuke mstari wa katikati waende mbele, afu nyuma ubaki na Chamou na Hamza,
Idadi hiyo ni ndogo.
watakuua. Utacheza hivyo na Mashujaa, utacheza hivyo na Namungo, utasurvive.
Na kwa sababu anakuwa kwenye low block.
Na kwa sababu muda mwingi wako nyuma ya mpira utasurvive. Guys, wale ni Berkane, wana Basene, wana Osama, wana Labili, wana Meili, hao wote wana quality. Rest defense tumeona timu zote duniani mara nyingi sana huwa wanabaki na watu watano nyuma. Kwa mfano Arsenal, rest defense yao iko vipi? Nyuma huwa anabaki Timber, wakati timu sasa inatoka nyuma kabisa, huwa anabaki Timber, Gabriel na Saliba kama masenta baki watatu.
Saliba
Then fullback wa kushoto Lewis-Skelly anaingia ndani kuungana na Partey, wanakuwa kama namba 6 wawili. Kwa hiyo wanapotoka nyuma Arsenal wana masenta baki watatu, wana viungo wawili. Then Rice na Odegaard wana uhuru wa kwenda mbele zaidi. Hiyo ni WM rest defense ya Arsenal. Kwa hiyo in case wamepoteza mpira kwenye transition, ukiwapiga counter attack utaenda kukutana na watu watano nyuma. Manchester City kuna muda rest defense yao ilikuwa hivi. Kuna muda walikuwa wanabaki masenta baki wawili and then fullbacks wote wawili wanaingia ndani kuungana na Rodri.
wanakuwa na kiungo mmoja.
Kwa hiyo nyuma amebaki masenta baki wawili, mbele yao kuna namba 6 watatu. Kwa ni WM rest defense ya watu watano ambayo imegeuka. Sio kama tunaelewana.
Ndio.
Manchester United kuna muda walikuwa wanatengeneza rest defense, utakuta nyuma wanabaki ma fullback, ma center back wawili and then namba 6 mmoja ana drop katikati yao, anatengeneza idadi ya ma center back wawili, anakuwa kama spare man.
Yeah, sure.
Kisha kiungo mmoja mzuiaji anabaki mbele na namba 10 naye ana drop kuja kutengeneza idadi ya namba 6 wawili. Kwa tayari ni rest defense ya watu watano. Sasa nenda kaangalie mechi za Simba ambazo wamekuwa na ruhusu magoli. Nitaanza na mechi ya Mashujaa, I mean na KMC. Uliona ile mechi ambayo nani yule alifunga goli yule?
Chambo
Walikuwa wamebaki hawa wawili ma center back.
Oh,
Ma full back wote wako mbele zaidi. Rejea mechi na Al Masry away ya goli 2. Tazama goli la pili walilofungwa na lile goli la tatu walilofungwa likakataliwa na VAR.
hata juzi hao kuna wakati walishambuliwa mara hii.
First half dakika 15 mwalimu alikuwa anamwambia Zimbwe na Kapombe mbele zaidi. Baada ya kufungwa magoli mawili akamwambia Zimbwe sasa utakuwa unabaki wewe na masenta baki wawili mnatengeneza idadi ya masenta baki watatu, Kagoma na Ngoma mnakuwa mbele.
ndo kaanza ku track back.
Ndo tukaona Simba wanakuwa safe kidogo mpaka kipindi cha pili walipokwenda kwenye back 3. Kwa hiyo ninavyokuambia rest defense ni kitu muhimu. Kama unakutana na timu ambazo zina press, zina quality mbele, lazima ubaki na watu watano. In case umepoteza mpira kwenye transition, una watu ambao wanaweza kubato kwenye counter attack.
Na kwa kuongezea.
Tutakuja hapo, tuna mambo mazuri Jessica, eh? Hatuko peke yetu eh?
Ya, tukitoka Zanzibar kuangalia fainali, tutasalia huko sisi kama Crown Media kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Silent Ocean Youth Awards inaenda vizuri kabisa na wanachuo ama wanavyuo mbalimbali waliopo visiwani Zanzibar wanapata nafasi ya kuonyesha vipaji vyao ili waweze kupata nafasi ya kwenda mbele zaidi.
Okay. Okay.
Na hii ni kwa hisani ya Silent Ocean ambao wameona kuna umuhimu wa kuibua vipaji vya watu ili waweze kufikia malengo yao. Tulianzia Mbeya na maeneo mengine tofauti tofauti, Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, Morogoro, Dodoma, Zanzibar inafikiwa muda si mrefu.
Ndio. Mwanza kule watu, yes.
Endelea kufuatilia kupitia 92.1 au kupitia Crown FM TZ na Crown TV TZ au kwenye kurasa za Silent Ocean ili uweze kufahamu sasa ni lini, saa ngapi na wapi mambo yatakwenda vizuri.
Ndio.
Na sisi tunasema kwamba Silent Ocean Yuna Awards, kipato chako cha tosha, hakuna kusapa.
Hakuna kusapa.
Yep.
Mwenzetu Rich Kiza amekwenda kule Zanzibar.